Huduma za bandari na meli kutoka Mamlaka ya Usafiri Baharini, Rajabu Ali Rajabu, amesema wao kama mamlaka walikaa pamoja na wadau na kukubaliana kwa pamoja juu ya mabadiliko ya nauli mpya za boti ambazo kwa sasa kwa nauli ya mtoto ni shilingi 20,000 kutoka shilingi 15,000 ya awali, lakini pia daraja la Royal ni shilingi 80,000, daraja la Economy ni shilingi 30,000 na VIP ni shilingi 60,000. Akizungumza na Joy TV amesema sababu kubwa za kupandishwa kwa nauli hizo ni kutokana na gharama za uendeshwaji, ambapo upandaji wa nauli hizi zinahusu safari za kutoka Dar es Salaam mpaka Unguja na Pemba, nauli itabaki ile ile ya awali. Pia ametoa wito kwa wananchi kukubali nauli hizo kwani mabadiliko ni ya ulimwenguni kote.
Ni kweli Mamlaka ya Usafiri Baharini imepandisha bei ya nauli kwenye kile kiwango cha chini cha economy kutoka shilingi 25,000 mpaka shilingi 30,000. Kuna sababu kadhaa ambazo zimepelekea bei hizo ziweze kupanda. Kwanza kubwa ni gharama za uendeshaji. Gharama za uendeshaji kama ambavyo tunatambua dunia inabadilika. Kwa hiyo uendeshaji ulikuwa unafanyika miaka mitatu, mitano, miaka sita nyuma, sio uendeshaji ambao unafanyika sasa hivi. Kwa hiyo gharama zimeweza kuongezeka kwa sababu bei ya shilingi 25,000 tangu 2014. Kwa hiyo na almost miaka karibu 7 mpaka 8 bei haijabadilishwa. Kwa hiyo gharama zinaongezeka, lakini bado bei ikawa iko pale pale shilingi 25,000. Kwa hiyo na wadau wote tumeweza kujadiliana kwa pamoja na tukaona ule uhalisia hasa wa gharama zenyewe. Tumezichambua gharama moja moja kwa mujibu wa utaratibu ulivyo, mafuta wanatumiaje, tumekaa na mainjinia na kodi wanazolipa serikalini, tumekaa na wenzetu ZRB. Kwa hiyo hazikupandishwa tu kwa kukurupuka tu zikapandishwa. Taasisi zote ambazo zinahusiana na masuala ya bei na kodi basi tumekaa nazo pamoja na tukaweza kukubaliana kwamba gharama hii ya shilingi 30,000 kwa sasa itakuwa ndo gharama reasonable kutokana na mifumko ya mafuta na gharama nyingine za uendeshaji. Nauli hii mpya inaanza kutumika leo siku ya Alhamis tarehe 19 mwezi wa 5 2022. Mpaka sasa hivi ni speedboat ndizo ambazo tumebadilisha bei. Wito wangu mimi kwa wananchi ni waombe wakubali kutokana na mabadiliko ya uchumi na mabadiliko ya vitu vingine. Kama ambavyo tunajua kubadilika, kama ambavyo nimesema mwanzo, mabadiliko hayatokea kwa bei za boti tu. Pengine hata ukimuuliza mtu bei alionunua mchele miaka 5 iliyopita sio bei ambayo ananunua mchele sasa. Lakini hata kama mtu bei alionunua mafuta ama sukari miaka 5 iliyopita sio bei ya mafuta na sukari mtu ambayo amenunua sasa. Kwa mabadiliko haya ya uendeshaji ndio ambayo yanapelekea haya kuweza kufanyika, lakini bado serikali yao iko na imani na wananchi wao, na ndio maana kwa vile vyombo ambavyo si vya spidi, mafuta yake hayatumiki mingi, tukajaribu kukubaliana na kampuni kwamba bei iendelee kubaki ile ile ya chini ya shilingi 20,000 ili wananchi wanaotaka kusafiri kwa bei ya shilingi 20,000 kwamba hivyo vyombo vipo na watasafiri kwa shilingi 20,000 kama mwanzo ambavyo walikuwa wakisafiri.
Baadhi ya wananchi wamesema ni vyema serikali ikaangalia hali za wananchi ili kuwawezesha kutumia usafiri huo muhimu kwa jamii, ikizingatiwa hawakupewa taarifa yoyote juu ya mabadiliko ya nauli hizo mpya za boti.
Swala la kupanda tiketi, pia abiria wamekuja hapa kutokana na hali zao, wamekuja baada ya kukata tiketi, wengine wameshindwa kutokana na hali zao, wamerudi majumbani. Kwa hiyo wamekaa tu hajui wafanyeje. Kwa hiyo sisi tunaomba kama serikali ili jambo kwa kweli liweze kuangaliwa kiumakini zaidi na uweze kushusha bei ya mafuta na tiketi irudi katika hali yake ya kawaida.
Kwa kweli hii changamoto ya kuongezeka kwa nauli imempata kila mtu na ni changamoto ya kila mtu, kwa sababu ukitaka kusafiri una watoto watano wangapi, unakuja hapo unaambiwa nauli shilingi 30,000. 30 mara tano ngapi hiyo? Kwa hiyo kiukweli ni changamoto kubwa ya nauli. Tunawaomba waheshimiwa watusaidie hii punguzo la nauli, yaani mafuta yashuke ndo nauli itakaposhuka. Tunawaomba watusaidie kwa hilo, kwa maana tunaumia sote, raia wote tunaumia, hatuna kitu, hali ni ngumu. Kwa hiyo tunaomba msaada wao.
Nimeshtuka kwa sababu hiyo pesa sijaja nayo, nilikuwa nimekuja na pesa shilingi 25,000 tu. Sasa nafika kukata tiketi naambiwa 30,000. Bora angetutangazia mapema tukajua jinsi gani ya kufanya.